Mamako si anajua na mtoto? Mamako anajua na mtoto, kwa hiyo unatakiwa uende ukale kwenu.
Wangu wewe, mimi sipendi hizo tabia.
Aha, sasa yule si shemu wangu, shemu ajabu.
Shemu.
Eh.
Ah, shemu jambo.
Kwangu siku tatu wangu apiki. Yaani mtu wangu ule lezi ya shule mwani.
Si shida kwamba wewe jamangu wewe ni jamangu sana. Lakini sasa wewe
Eh. Akawa analalamika na nini bwana? Eh?
nini?
Ah, hebu shika kwanza nakuja mwanangu.
Ni wewe?
Oh, nakuja.
Wewe mwanangu njoo.
Hamna.
Ah, sasa shemeji kaje hapa. Taita. Wa Taita.
Salama vipi? Eh, umeamkaje?
Nashukuru Mungu nimekuona.
Shida nini shemeji yangu?
Za nyumbani.
Safi.
Shemeji yake tu hapa za nyumbani sio nzuri, huwezi amini.
Eh. Kwa nini?
Da, leo ni siku ya nne Baba Even hajaonekana nyumbani.
Mm. Mligombana au?
Siku ya nne hatukuwa na ugomvi wowote. Yaani ugomvi wetu ni ule wa nyuma unaojua, haachi hela matumizi, yeye ni matatizo matatizo. Saizi ananihangaisha, ninamtafuta kila kona, hadi nyumbani kwao nimetoka, hajaonekana.
Eh. Kwa hiyo leo siku ya nne.
Siku ya nne shemeji, kama yaani atanifanya nikuwe chizi na be.
Sasa ngoja nikwambie. Sikia basi, sikia shehe. Unajua Mungu anaweza akakufanya yani akakuachanisha na mtu fulani ili upate mtu fulani.
Hapana.
Nasikia, sikia basi shemeji, na nipe nafasi niongee, sawa? Naona. Sasa mtu kama huyo wa nini? Hmm? Watu tupo, unatuona japo hatuna vitambi ila hela tunayo.
Shemeji, ningejua hata unanipa msaada tufanye namna ya kumtafuta tumpate.
Unaanza kuhangaika na mtu mmoja huo
Hapana shemeji, ninampenda mume wangu na matatizo yote hayo, lakini siwezi kumwacha Baba Even.
sikia. Sawa, mimi najua unampenda.
Ninampenda, nimetoka naye mbali.
Sawa, sawa, mimi hilo nimekuelewa, lakini unatakiwa uangalie kitu. Ukiona mtu hana msimamo unaachana naye. Sasa sisi tupo
Shem, naomba unipe msaada basi. Popote kama utamuona sehemu basi unishtue kwenye simu.
Sasa ni msaada wangu sawa, ni kuwa na mimi, halafu mambo mengine yatafuata. Utakaa vizuri, yani wewe usijali, yani ukiwa na mimi usijali.
Ah. Safi mambo. Naona una upepo.
Hata sina cha kupunga upepo shemeji yangu, mambo ni magumu.
Mtoto.
Acha tu hapa, nimetembea nimechoka. Labda wewe utanisaidia shem.
Ndio.
Umemwona Baba Even?
Ah, baba hivi yule Taita yule. Ah. Yule siku alikimbia mkate pale. Unakumbuka?
Ni siku ya nne shem, hajarudi nyumbani, sijamuona.
Ah, ndio.
Hivi ninavyokuambia roho juu juu, nimetembea na mtoto toka asubuhi mpaka mida hii unaniona nimepumzika.
Lazima asile, lazima uteseke sababu yule Taita kakimbia na jero yangu. Na mimi hapo unavyoniona hapo nimetoka dukani hapo naenda mjini. Sasa yule bwana kila akija kwangu ni shoti tu.
Shemeji, unanisaidiaje?
Kwa hiyo hujamuona.
Siku ya nne shemeji, ninavyokuambia
Na simu yake haipatikani.
hapatikani kwenye simu. Nimepiga simu mpaka nimechoka, simu yake haipatikani.
Ah. Labda sasa labda kwa sasa hivi dunia ilivyo sasa hivi si atakuwa wapi labda huyu jamaa naye bwana.
Shem, ila kweli wanaume hawana huruma. Nateseka na huyu mtoto shemeji yangu. Jamaa aache hela ya matumizi.
Mimi siku ile aliniambia, oh, mke wangu apiki leo siku ya tatu. Umpiki. Sasa nashindwa kujiuliza.
Namkosea nini?
Sasa wewe bwana shemeji, vitu vingine unaachana navyo. Kwa sababu kama yule ndo akusumbua. Unajua maisha sasa hivi, maisha magumu. Uteseke huku, uteseke huku. Utakuwa mwanamke wa kuteseka. Unajua wewe sura yako hiyo bwana, sura hiyo imekosa nuru tu.
Lakini nampenda, nampenda shemeji yangu, ninampenda.
Sasa unampenda vipi? Unampenda mume wako sawa, na mimi kama unajua safari hii ni ndefu. Hii safari hii isipokuwa na tairi ya spare huwezi kufika.
Unamaanisha nini?
Sasa unamaanisha nini? Unamaanisha nini kwamba wewe ni mtoto mdogo ulikuelewa mimi naweza kwa tairi tu huyu jamaa kashapata pancha yule. Unaweka tairi yangu pale, safari inaendelea. Hapo hapo dukani hapo kila siku pale unakula tu michele kilo moja.
Hapana shemeji yangu.
Mtoto ateseki huyu.
Shem, cha kunisaidia? Mimi najua una safari ndefu. Unapopita pita popote utakapomuona shemeji yangu, naomba basi unipigie simu.
Na wewe sasa, na wewe fikiria ombi langu. Sababu kule dukani mimi nakudai karibia 10,000 na ngapi? Mimi nakufutia madeni hapo dukani yote.
Nitakutafutia hela yako shemeji. Nitakutafutia hela yako usijali shemeji yangu.
Na wewe fikiria bwana. Wewe ni wewe mjini hapa. Wewe mtoto hapa ni wewe mjini.
Yaani mtoto hapana njaa.
Lakini we mke wa Taita unateseka, mke wa Taita. Fikiria bwana ombi langu, fikiria ombi langu bwana.
Acha hapana.
Shemeji fikiria. Shemeji utateseka tu bure, yule hakufai.
Ngoja nimpigie mama, labda atanisaidia. Halo. Shikamoo mama. Huku sasa sio kwema mamangu, unaweza kuja nyumbani? Nina matatizo mamangu, naomba basi uje nyumbani. Aya. Aya.
Junior, mambo.
Safi shoga yangu za huko.
Safi, naona mtoto analialia, shida nini jamani?
Yaani. Shoga.
Hajambo lakini au homa.
Ajambo.
Shoga yangu siku hizi nakuona unapendeza.
Napendeza wapi?
Nipe basi siri ya mafanikio.
Shoga yangu, matatizo tu shoga yangu, acha kabisa.
Mwenzangu mimi hapo unavyoniona huu mguu huu umetoka hapo kwa Majaneti. Sikuwa nauza mgahawa shoga yangu.
Ehe.
Mara hapo nikaambiwa acha kuuza. Kulikoni naambiwa biashara mbaya. Shoga yangu kama unavyoniona, lakini shoga yangu nakuona wewe. Mashallah si haba, nipe siri ya mafanikio.
Wewe shoga yangu, acha kabisa, maisha ni magumu shoga yangu, nina matatizo yetu.
Magumu wapi?
Yaani wewe muangalie tu mtu kwa nje, ya ndani kuta ndo zinajua siri.
We, acha basi. Hasa hapo nataka kunipiga.
Eh?
Hapo sasa utaki kunipa siri ya mafanikio shoga yangu.
Shoga yangu, kuta hizi ndo zinajua siri. Ngoja sasa nikwambie kwanza. Nakwambia leo ni siku ya 4, Baba Heaven hajaonekana hapa nyumbani. Mwanaume yule mimi nimfanyeje?
Siku ya nne
Siku ya 4 kama ninavyokuambia shoga yangu.
kama unavyosema hivi.
Siku ya 4 na siku anaondoka hajaacha hata hela ya matumizi. Hapa ndani ameondoka, tulikuwa tunagombana.
Shoga yangu, kama unavyoniambia.
Unamwona mtoto anavolia? Shoga yangu hajala mtoto.
Nikajua basi labda eti homa labda kumbe njaa.
Oh.
Sasa unaishi vipi na mjini kila kitu cha kununua na kaondoka?
Shoga yangu hivi ninavyokuambia, nimerudi nyumbani muda sio mrefu, nimetoka kumtafuta huko. Nimepita kwa mashemeji zangu, nimepita mpaka kwao, hajaonekana.
Shoga yangu, kama unavyoniambia
Nawaza ukapata matatizo.
na hapatikani.
Hapatikani kwenye simu.
Shoga yangu badilika, mwanaume ndio yule tunamjia wewe huyo, wewe mwenyewe ulivyopisikali bado unateseka mpaka dakika hii hapa.
Nibadilikeje shoga yangu? Mimi sijamkosea, yeye ndo ameamua kubadilika.
Unaachana naye tu, hajakukosea wewe mtoto pisikali unateseka kama hivyo na unakubali kukaa tu hapo.
Nifanyeje shoga yangu?
Unafanyaje? Unauliza unafanyaje? Shoga, madanga mengi mjini unaona? Hey, siku hizi watu tunatembelea smartphone. Haya, na kiswaswadu mpaka hivi leo, mpaka lini? Macho matatu. Upo bibi wewe. Eti utafanyaje? Utafanyaje mjini mtoto pisikali eh? Jamani we.
Mwanangu, mbona nahisi kama na njaa sana. Hamna hata magari, labda chapati. Naona kimya sana. Vipi?
Mama, hali ya humu ndani kama unavyoona pako kimya. Pako kimya hivi. Leo ni siku ya 4 mamangu. Nilishindwa tu kukuambia kwenye simu. Ni mengi yananisibu mamangu. Leo ni siku ya 4. Mume wangu hajarejea hapa nyumbani.
Alikuwaga labda au alienda wapi labda?
Hapana, wakati anaondoka huko nyuma tulikuwa tuna shida kidogo. Yeye kila siku asubuhi ataondoka, atarudi jioni, haachi hela matumizi. Mama, sina hata kazi yoyote humu ndani. Lakini ndo tumefikia hatua hii na Baba Heaven anaondoka ndo kama hivi siku 4 hajaonekana, sijui alipo. Nimetoka kuzunguka huko kwa marafiki zake, hakuna aliyemuona.
Pole sana mtoto wangu.
Ndo hayo yanayonisibu mamangu, ndio maana nikakupigia simu uje hata nyumbani kidogo unifariji. Karibu Baba Heaven.
Asante. Naam.
Karibu nyumbani.
Tumekumisi siku zote hizi, ulikuwa wapi?
Sasa habari za mimi kuwa wapi zinakuhusu nini?
Baba Evan, siku 4 sio kawaida yako. Karibu. Tumepata mgeni, mama amekuja kumtembelea.
Ah. Mama, karibu sana.
Asante. Wazima.
Hapa wazima. Ah, mama, nashukuru umekuja. Make kuna jambo langu moja nitaka niongee. Ah, mama, mi mwanao simtaki. Naomba uchukue vilivyo vyako nyumbani.
Baba Evan, maneno gani hayo unamwambia mama?
Ndiyo, sasa kama sikutaki nifanyeje? Sikutaki. Kachukue vilivyo vyako
Mume wangu, nimekukosea nini?
tena uondoke na mamako.
Yaani uvumilivu wangu leo ndio unazaa haya matunda.
Ndiyo, nimeshasema sikutaki, nyanyuka. Hebu ondoka, ondoka. Simama. Kachukue mizigo yako uondoke.
Baba Evan, nimekukosea nini?
Hata kama hujanikosea.
Mama, unaona ndio haya ambayo nilikuwa nakueleza.
Umeanza toka lini haya mambo? Mbona umebadilika sana?
Mama, nisikilize. Nahitaji mahari yangu nirudishie. Mwanao simtaki na hapa nyumbani kwangu aondoke.
Hamna la mahali. Kwanza wewe umeshamzalisha. Mahali anatokea wapi?
Mahari unarudisha urudishe mama?
Hamna mahali hapa.
Mama, mahari unarudisha urudishi?
Mbona sikuelewi? Mume wako vipi siku hizi? Kabadilika sana.
Baba Evan, maneno gani hayo unamwambia mama? Umesahau kama tuna mtoto? Unaniachaje hivi? Mangapi nimevumilia huko nyuma? Mimi ndo niletakiwa kukuacha.
Mtoto wako wangu.
Mtoto wa kwetu.
Wa kwenu? Kama wa kwenu ondokeni. Eh? Sasa mama sikia. Mahari mnarudisha mrudishe?
Hamna la mahali.
Ah, lakini hamna shida. Kuna jambo pia na naona na huyu wa kulisema. Mi bwana mama ni mama ni nimetokea kukupenda na nakupenda sana. Kwa hiyo nafikiri
Baba Evan, nini hicho unamwambia mama?
sasa kama nampenda nisimwambie? Mama, I love you so much.
Kwa hiyo naona heshima imevuka sasa viwango. Yaani umekosa heshima mpaka umepitiliza.
Nakupenda sana mama. Na nataka tuishi pamoja mimi na wewe kama baba na mama, huyu awe mtoto wetu.
Mlianza lini hiyo tabia?
Mama, mama,
Naona ananikosea heshima huyu.
mkwe wako ndo alivyo.
Mbona umebadilika sana?
Mama, nimevumilia siku nyingi sana.
Au ndio unavutavuta bangi?
Mama, mama,
Ah, hebu kosa, usinishike.
mama, ni chumu basi mwanao aone wivu.
We unikome.
Ni chumu mwanao aone
Baba Evan, kitu gani unasema?
mwanao aone wivu mama.
Nini hicho?
Hebu niache.
Baba Evan, ni wewe ama ni nini?
Mbona unakosa heshima?
Mama, mama, sikiza basi ombi langu.
Mume wako anavuta bangi. Hebu toka, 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 toka. Pole sana mwanangu. Haya ndio ya dunia.
Mwana.
Pole.
Ah, mwaka huu mtakufa kufa sana.
Pole sana. Yaani huyu mwanaume nimekuwa jini hili, yaani hili ni pepo.
Yaani mwaka huu mtakufa kufa sana sana.
Nakwambia wewe unasahau.